Walitimuliwa. So nyoka ndio alisababisha mpaka Nabii Adam kula matunda yale na kadhalika. Na tushawahi kutaja huko nyuma matunda gani, ni kitu gani, tushawahi kueleza vitu kama hivyo. Sasa kwenye point, kwa nini walikataa malaika? Kwa sababu hii ardhi Mwenyezi Mungu kaiumba, na tunaelezwa na baadhi kwamba ardhi hii ilikuwa kama kipovu, maana dunia ilikuwa maji tu, kikaota kipovu pale Maka pale, kipovu kile kikawa kigumu kama ngozi, ikawa ardhi inakuwa. Ilipokuwa ikawa inaheng kama boti, kama mashua, kama meli inacheza, sipo juu ya maji. Waljibala autada, Mwenyezi Mungu akaweka milima mikubwa mikubwa ikawa imetulia kidogo. Mimi nilikuwa zamani kwenye mambo ya kutengeneza meli, sasa nyingine tunaongeza maboksi kwa sababu meli inakaa upande ili ipate balance, ili kwa sababu ile engine na kichwa kiko kule, kwa hiyo uko wazi, hakuna wateja, unaweka ni kuna balance. Basi na ardhi ikawekwa vile, na ndani yake Mwenyezi Mungu akaiwekea kheri nyingi sana, akuwata madini, mazao, neema mbalimbali. Lakini ardhi hii ndio mimi na wewe ndio tukaumbwa kupitia udongo, na huu udongo mnavyouona una kheri kubwa, hii ni neema kubwa. Udongo, angalia hata Nabii Allah Adam aliumbwa na udongo wa sampuli nyingi, twini, tini, lazim, haba, udongo asema qabadahu Allah min qabadat jamia ma fil ardh. Nabii Allah Adam hakuumbwa na udongo mmoja, aliumbwa na udongo aina tofauti tofauti. Ndio maana na sisi laqad ji'na min ashkali mutanawwi'an bihim al-aswad wal-ahmar wal-abyad, nasi tukaja na shati mbalimbali, tunaona kama weupe kwa weusi. Sasa huu udongo umetoa Waarabu, umetoa Wazungu, umetoa Wachinese, umetoa Pakistani, udongo. Lakini udongo umetoa mavazi, modern styles, udongo. Vitu vingi sana vinatokea ardhini na mambo mengi tunaokula sisi, riziki zetu zote ziko hapa. Kwa hiyo ardhi itakiwa kuheshimiwa. Majini wakaletwa wakashindwa kutambua thamani ya ardhi, wakafukuzwa. Majini wote walifukuzwa na malaika, ondokeni, wakaondolewa neema hii, na mpaka leo wanajutia. Asema la turafu neema illa bizawaliha. Siku zote mtu akiwa na neema haioni kama ni neema ile itakapoondoka neema ile. Majini mpaka leo wanakumbuka, na Mtume alikuwa akiomba mara nyingi akiwa pale Maka, Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'am, Mwenyezi Mungu nakuomba nisiondokwe na neema. Wakaondoshwa hayo, ardhi ikabakia tu na mazao na matunda mengi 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 mengi. Kisha tukataka kuumbwa sisi malaika, kwa sababu ardhi ni kitu chema, wakachelea na sisi tutaanza yale yale. Waliogopa wakasema, pengine watatengeneza mabomu hawa, alafu mabomu yale watauana Syria huko, watauana Palestine huko, watauaua vitu vingi, watashindwa kuiheshimu ardhi, wataanzisha vita vile vile tulivyokataa sisi. Lakini Mwenyezi Mungu akasema watakuwa wema hawa, inni a'lamu ma la ta'lamun, watakuwa na akili hawa, wataistawisha ardhi. Na kweli akamuumba Nabii Allah Adam. Al-Qur'an anasemaje? Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-malaika. Alipomuumba tu mzee Adam akamfundisha majina ya kila kitu, akamfundisha teknolojia, akamfundisha neema na kila kitu, asmaul ashya. Malaika hawajapitia elimu hiyo, akawaambia malaika, ambiuni bi asma'i haula, hebu tajieni. Walishindwa, lakini mzee Adam akataja. Basi wote wakaambiwa mpeni heshima ya kumsujudia. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, inni a'lamu, au sijakwambieni mimi najua ghaiba samawati wal ardh, Najua mambo ambayo nyie hamyajui yalofichikanika. Akapata sharafa mzee Adam kwa ilmu kubwa. Kwa hiyo malaika walikuwa hawagopi moja kwa moja sisi kuua, walikuwa wanahofia tutaleta vita na tutaipuuza amani. Maisha ili yawe mazuri Waislamu, basi ni kupata amani, al-amni wassalam. Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa historia yake huwa hapendi vita, na nikwambieni Uislamu hauna asili kwamba Uislamu uenezwe kwa upanga, bali Uislamu unaunga na hautaki kukata. Kila chanzo cha ugomvi Uislamu haukitaki, na tunawashangaa baadhi ya Waislamu wanaoshabihisha Uislamu kuua na ukatili. Uislamu unataka sana amani. Al-amn. Basi Mtume alikuwa hapendi vita, na hakuna historia watu hawajaingia kwenye Uislamu isipokuwa wauliwe. Hakuna historia hizo, hakuna historia hizo. Mtume asema la tatamanna liqaa al-adu, msitamani vita, msitamani kukutana na adui. Fa in kana la mahala, ikiwa hakuna jinsi imetokea, fasalu Allahu al-afia, muombeni Mwenyezi Mungu afya na salama, kwa sababu vita vina athari mbaya. Na zamani, zama za jahilia, ndio vita vilikuwa kila sehemu, mpaka hapa kwetu Tanzania. Ukoloni mamboleo, vita vimepigwa na tukisema mwaka 64, mwaka kulikuwa kuna vita vingi, lakini Uislamu sasa umekuja kuleta amani. Ndio maana nchi ambayo kwa sasa hivi imeshuka Qur'an, nchi ya Maka, nchi ambayo ina amani sana, na kwa amani yake hata Masihi Dajjal hakuingia pale zama hizo, wala taun. Siku ya ukombozi hiyo itakuja. Mji wa Maka ni mji wa amani. La uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad wa walidin wa ma walad. Mtume kahalalishiwa mji ule ni mji wenye amani. Waja'alna baita mathabatan linnasi wa amna. Maka ni sehemu ya kufikwa na ni sehemu yenye amani, amani ya hali ya juu kweli kweli. Amani ni tunu, amani ni faida kubwa. Uislamu umetizama amani sehemu kuu tano, vitivo vitano. Sehemu hizi Uislamu umesisitizia kila mmoja ampe mwenzie amani sehemu hizo. Sehemu ya kwanza kabisa ni kumpa mtu amani ya moyo. La yahillu limuslimin an yurawwiha musliman. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haifai kwa Muislamu kumchimba biti, kumtia mkwara, kumtisha Muislamu mwenzie, hata yuko pale wewe unamshtua, hatakiwi utani huo. Mtu akata hataki ya moyo, kumwambia mtu nitakuonesha mpaka usiku hana amani. Amekosa mke wako leo, mkirudi wewe, haifai kunyimana amani. Nikwambie kitu kimoja, Sheikh Shafi, wakati nasoma chuo, basi unajua ndio chuo sela tena, na unajua mambo ya boarding, lakini wenzetu baadhi mtu kapata kwa mjomba wake. Sasa watoto wa mjomba ni binamu. Sasa kwa bahati mbaya mmoja katika safiri, kwa bahati mbaya ukishaingia pale ana mtoto wa binamu yake. Sasa shetani akamhuyu usiku, anasoma chuo lakini halali boarding. Usiku akaanza kukumbatiana kumbatiana na yule binamu yake, na binamu anasoma na msafi, naye ni talibu ilmu katika talabatul ilmu. Hisia zimekuja, Sasa wakati wanashikana shikana, unajua shetani bwana, shetani ni mjanja sana. Mtu jahili jahili tu akifanya fornicate hata akamatwa, akifanya mtu wa dini tu kazi anayo. Na shetani mjanja, ile siku ambayo hamtoshikwa anafelisha ile shughuli. Ile siku utakamatwa za mwizi 40 ndio anakutengenezea mipango ili ufedheheke tu. Shetani anatakia mabaya sana. Ustadhi siku zote wanasema kakaza kakaza, siku ile kasema oh, ya nini kufa na kikoro. Karudi chuoni mapema, kabeba nai zake, kaweka kule. Huyo ustadhi kaanza kumkumbatia binamu yake. Alipomkumbatia na binamu naye kalegea tabaan, ndio ile la yakhluwanna ahadukum bimra'atin walau tuhafidhuha alquran, mzaa mzao kubwa uzaa, mara wanaanza kukamatana, hata hawajafanikiwa, katokea baba mtoto. Nikaona mbona TV mbona nzima sasa taimu. Na shetani mbaya sana. Shetani huwa anakuja wakati wa matatizo, kawasahaulisha wasifunge mlango, haja kufunga mlango. Baba kuja kashtuka, mtume ustazi kashtuka, akamwambia, akaambiwa na yule mjomba wake, na mjomba ni mkali, afu anacheza na binti yake, ah, bwana mkubwa, kumbe na mali yako ndio hii wewe. Sasa hakumgusa. Unajua alimwambiaje? Bwana, ngoja kuche asubuhi, ngoja kupambazuke asubuhi. Wale ustadhi alisubiri kupambazuke tena. Kauli ilimnyima amani ya moyo. Huyu bwana kutakapokucha asubuhi atanifanya nini? Si ilikuwa Tanga au kuachana naye. Akatafuta nai yake akaweka kwenye mkoba, akatafuta vitabu vyake kwenye mkoba, alitoka kwa mguu Tanga mjini mpaka Morogoro. Huyo kaenda Mombasa kumalizia masomo, kasema mji huu lazima nihame. Kahama usiku usiku, na pale alipoona pavumi pale alitembea saa 8 za usiku peke yake kama mwanga. Anamdhukuru Allah na istighfar, la ilaha illallah. Unajua kwa nini? Aliambiwa neno moja tu, subiri kupambazuke asubuhi bwana, endelea, ambia namuomba uendelee, subiri kupambazuke asubuhi. Alafu mlango ukafungwa kwa kitu cha alitafuta batili kwake, kapiga teke, katoka safari. Aliporudi Mombasa akawa huko. Hii yote ni hofu. Nabii Allah Musa kilichomtoa nchi ya Misri, nchi anayoipenda, akaenda Madian khaifan yatarakab, hofu. Nyie wote mshawahi kuipata hofu. Hofu ni katika mitihani mikubwa. Mimi naye tajiri yangu mwanamke zamani, kimtengenezea magari yake. Sasa huyu hana house girl nyumbani, yeye ana house boy. Anasema ma house girl wataniletea mimba hapa, wana mambo mengi. Basi siku miongoni mwa siku, mama yule mweupe sana na watoto wake wazuri, matamanio yale yalimshika. Sasa yalipomshika siku moja, ikafikia yule kijana akataka kumbaka mmoja ya watoto wake. Wakati anapapasa papasa, mama akapata hisia kuingia sehemu wake, watoto wake wanalala, anakuta kijana yule anataka kusareka na mtoto mchanga. Hisia ni mbaya sana, anamjulisha mtoto mchanga kakari yake. Hebu tizama sasa balaa hizi. Mama alipoona yule naye kashtuka, amekuwa hivi, yaani hatari kubwa. Akamwambia, sikubali mimi na pesa, nitakachokifanya utakijua tu, nitakachokifanya hata uende wapi duniani, nitamwita mamako, nitamwita babako kwamba hii ndio jaza yako. Basi kijana yule akapatwa na hofu kubwa sana, akajifungia ndani pale, hajatoka, akajifungia ndani. Mama akaitwa, baba akaja na watoto pale, bwana, mtoto wenu walionifanyia sisahau, yuko wapi? Kwa aibu alizokuwa nazo, hata nje hajatoka, hata nje hajatoka.
Hata kama mpaka mwanangu tumempeleka hospitalini, lakini mtoto yuko sawa. Wanafungua mlango, kafungua, fungua, hebu fungua mlango, ukapiga teke, ukafunguka. Hofu, kakosa amani ya moyo. Wamemkuta wajuzi kajinyonga maskini. Manake alikuwa anafikiria nitapelekwa wapi? Allah anasema wala nabluwannakum bishai'in min alkhawf. Kwa hiyo Uislamu kuthaminisha amani ni jambo la lazima, wala si jambo la khiari. Kumpa mtu amani ya moyo, wallahi, hata kama unamdai mpe amani ya moyo, usimbabaishe mtu, usimbabaishe mtu, usimpe mtu tensheni kubwa. Mnatupatupa maneno tu, bwana wewe unanijua mimi, unanijua mimi, sasa ngoja nikuoneshe. Mwingine anatisha kwa ndumba, kwa uchawi. Amani, mpe mwenzio amani katika moyo wake. Sehemu ya pili ambayo itakiwa mtu umpe amani, mpe mtu amani katika viungo vyake, mhakikishie amani hata kama yeye ni mlemavu wa ngozi. Watu wanachinja maalbino. Angalia mtoto mdogo yule alichinjwa kwa dhulma, anaanza kukatwa viungo, hajafa, yuko Bukoba. Mtoto kama yule kwa imani za kishirikina, hii ni dhulma kubwa, na haya ni madhara ya kupiga piga ramli. Uislamu unatisha. Karne ya zamani mambo haya yote yashajadiliwa. Man ataa arrafan au kahinan, atakayemwendea mpiga ramli au mpiga bao na akamuuliza wasalahu an shay'in, akamuuliza kitu tu na asimwamini, faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Hata kuna masala madogo ukienda tu kwa mpiga ramli, bwana hawana dawa, bwana vipi? Yani hata akimwambia jambo na usimwamini, umetoka katika Uislamu. Sehemu nyingine, la tukbal salatu 40 yawma, siku 40 huna swala wewe. Kadhaba munajim wa in kana sadiqan. Munajim, piga ramli za nyota, muongo, hata kama amesema hapo unaona kama imetokea kweli. Uislamu umekataza mambo ya ramli kwa sababu yataleta wasiwasi. Kuna watu wamefitinishwa, wameambiwa mama yako ndo anakoroga, baba yako ndo anakoroga, fulani ndo anakumalizia mtoto wako, na mtu kishaambiwa. Nitakupeni kisa cha ajabu sana. Kuna mganga mmoja, huyu mganga huyu tena ilifikia hatua si mbali humu, ilifikia hatua alipelekewa mgonjwa, akatoa macho akasema, jamani, shikeni pesa zenu. Tokea lini mganga kurudisha pesa? Watu wana mashetani, shikeni pesa zenu. Huyu kapigwa jini kubwa sana, na alompiga ni ndugu yake, wakazaliwa naye tumbo moja, na nitamuua hivi, na mimi nikishughulika mimi mwenyewe naweza nikapata na matatizo, siwezi. Ramli zangu zinasema siwezi, siwezi kufanya hii kazi bwana. Baada ya wiki yule mgonjwa kafa kweli, kafa kweli. Angalia familia zinaangalia na vipi. Shemeji anaona shemeji yangu kaniulia mke, watoto wanaona mbaya wa mama yetu, mjomba wetu. Hii ni fitna kubwa hii. Ikabidi tuanze kuwajenga haya mambo ya kimungu, msiamini mambo hayo, hizo ni fitna. Na unakuta alotuhumiwa maskini hana chochote wala hajui chochote. Siku ya msiba mtu anashindwa kumzika dada yake kwa sababu pengine watamuua, wamehamaki. Mimi sina ubaya naye, wewe ubaya, kasema na imetokea. Jamani, tunaambiwa kadhaba munajim wa in kana muhiqqan sadiqan, muongo mpiga ramli, hata kama amesema ukaona imetokea, wanabahatisha tu. Usikubali kutizamiwa wewe unapotoshwa, na hii kutizamia inasababisha amani inakosekana, wanauawa walemavu, wanauliwa wazee, wanauliwa maalbino. Waislamu umekataza, unasema kumpa mtu amani katika viungo vyake ni jambo la wajibu.
Kumpa mtu uhai, anayempa uhai mtu mmoja kana kwamba amewapa uhai watu dunia nzima. Mtume hotuba yake ya mwisho alisema, inna dimaakum, hakika damu zenu, mali zenu ni makosa kumwagwa, hamna uhalali wa kumaliza vitu kama hivi. Thamani ya amani, na mkiiona nchi ina tunu ya amani, kwa mfano kwamba sisi Tanzania alhamdulillah tunazaliwa hatujawahi kuona vita. Mwipende sana nchi, muwe na uzalendo, ni sehemu ya imani. Min alamati iman hubbul watan, miongoni mwa alama za imani ni mtu kupenda kwao, mkataa kwao mtumwa. Usikubali nchi iharibike kwamba utakimbilia nchi nyingine, hapana. Tena tizama utukufu wa nchi kama hii ya Tanzania. Hata wale wenye kuzungumza amani wanasema jamani, huko kwingine kushachafuka, watu wote wanakimbilia hapa, na sisi tukiharibu tutakimbilia wapi? Kwa hiyo neema iliyokuwepo ya imani ya amani, mfano katika nchi yetu, itakiwa hata nchi jirani zitusaidie kutuambia Watanzania, jamani, msifuate nyendo zetu, nyinyi mko na amani ya hali ya juu. Na hii ni tunu, hii ni kheri. Na hii amani si kwamba sijui kaleta nani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio katuruzuku. Isipokuwa narudia kusema la tudraku neema, neema haijulikani illa bizawali. Ikikutoka neema, mimi zamani nilikuwa na gari, wakati nilipokuwa na gari nikaja kushikwa na shida, nikaiuza ile gari, nilijuta. Nilipita miaka mingi nitafuta gari nyingine, nishazoea kwenda na gari na vitoto na mke mjamzito. Siku moja na mke huyo tunapandishana kwenye bodaboda alfajiri, nakumbuka kila siku ile gari yangu. Niliona ni rahisi tu niiuze, neema ilitoka. Wanaomiliki nyumba wakauza, wakajua watanunua zingine, sasa hivi wanajuta. Waliokuwa na neema ya macho ikawatoka. Angalia Mtume anasema idha btalahu Allahu abdun, anasema atakapojaribiwa, inasema vipi hadithi? Idha btalaitu abdi bihabibataihi ya'ni ainaini fasabara wahtasaba awadtuhum aljanna. Katika Riyadh hadithi inasema idha btalaitu abdi, nitakapomuonja, nitakapomjaribu mja wangu kwa kumnyang'anya vipenzi vyake viwili. Imam Muslim asema yani macho mawili ulikuwa unaona wewe, alafu sasa hivi giza, lakini ukawa na subira na istiqdamu alfadhaili, insha Allah Mwenyezi Mungu atanilipa pepo kwa macho mawili haya. Mwenyezi Mungu atakuingiza peponi, kwa sababu ni mtihani mkubwa, unahitaji subira kubwa. Ambaye hana macho hajui chakula anachokila. Mtoto anayezaa kafanana na mjomba wake, hata hamjui mjomba tena. Ukizuka moto watu wanakimbia moto, ndio Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'am. Mwenyezi Mungu nakuomba uniondoshee neema. Tena fa idha kunta fi ni'ma far'aha, ukiwa katika neema ichunge. Tuko katika neema ya imani na amani, itakiwa tuichunge. Tena wadumi bishukri ilahi, tudumishe kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukimshukuru anaongeza. Lakini pia tukae mbali na kumwasi Mwenyezi Mungu, sababu ukimwasi ataleta makombora mengi, anaweza akaondosha. Wa inna Allaha sari'un niqam. Kwa hiyo sasa amani ni kitu ambacho ni muhimu, mtu kupata amani katika viungo vyake. Kwa hiyo kuanzia leo, mtu yoyote akikwambia njoo nikuangazie matatizo yako, mwambie hapana, tuangalie si solution, mimi ondoshe tatizo kama unaweza, na kwa njia za halali, pana kupiga ramli makosa. Kwa hiyo sehemu ya pili, binadamu apewe amani ya viungo vyake, amani ya viungo. Kuna mtu mmoja anaitwa Abdullah bin Muljim. Sayyidina Ali aliulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, atadri shaqiyu al-awwalin wal akhirin, wewe unamjua muovu wa kwanza na wa mwisho, unamjua wewe? Akasema naam. Muovu wa mwisho ni mtu mmoja anaitwa Qudama ibn Salim idh ba'atha ashqaha, pewa jina baya kabisa. Alipotumwa mwovu wao ni yule aliyomuua ngamia wa Nabii Allah Saleh, yule ndio mwovu ya Rasulullah. Naam, lakini mwovu mwingine ni yule atakayekuua wewe. Na Mtume akamwashiria fulani ndio atakuua wewe, huyu ndio mwovu wa mwanzo na wa mwisho. Na huyu alikuwa ni Abdullah bin Muljim. Siku moja amesimama anatoka msikitini, Sayyidina Ali asema hadha qatil, huyu atakuja kuniua mimi huyu. Mtume shasema, mwambie lima la taktulu, sasa si mtu. Mwambie sasa vipi mtamuua na mimi hajaniua? Sharti mtu anayekuua umuue, lakini mimi bado hajaanza. Na kweli huyu bwana hatari ya Sayyidina Ali ilipitia mikononi mwake. Sahaba waliona uchungu, walimkamata Abdullah bin Muljim, wakatoa maamuzi wamkate ulimi. Wao unamuua khalifa, unamuua Ali wewe. Wakamkamata hata akakatwa ulimi. Azimani ni huyo ni wewe, lakini acheni ulimi wangu mpaka saa sufur, ule muda roho yangu inatoka, nimtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwachia ulimi wake. Kwa hiyo Uislamu umetizama amani katika viungo. Na sehemu ya tatu, Allahu Akbar, amani katika mali ya mtu. Mali ya mtu mabwana ipewe amani, isiibiwe hata shilingi moja. Zamani Zanzibari tunaoijua sisi, ilikuwa mfuko ukiondoka bandarini, sokoni, unatangazwa redioni. Leo hii mtu anaokota pesa na anaona ni mali yake, sio kuokota pesa msikitini. Angalia kama sijakosea, tazameni kama kuna saa, kama kuna saa utakuta imepigwa nondo yani. Kwa sababu ukiangalia hivi lazima waibe. Watu wanaiba mpaka msikitini. Simu ichaji vibaya uone. Hapa kameramani mwenyewe nikwambie, wakati nasali kamera zao wameweka huko, waweke nyuma uone habari yake. Kigeuka hivi watu washaondoka nao, watu washaondoka nao. Wizi ni mbaya. Angalia, kuna mtu mmoja siku moja alimuona mtu ana mwizi mwili mkubwa hivi, alipokuja akampora simu yake, akaanza kukimbia. Kumbe yule mtu sio mwili wa kawaida, mtu wa mazoezi. Akaanza kumkimbiza mwizi wake. Tena ile kumkimbiza hapigi kelele. Unajua mtu akikukimbiza kimya kimya, huyo sio mtu mzuri, hata hataki msaada. Mwizi kakimbia kachoka, akitizama nyuma, yule bwana anambia, brother, twende wewe, twende. Mwizi akaona hapana, huyu si mtu mzuri. Katafuta nyumba, kajichua, kaingia ndani, kaenda kukaa kwenye sebuleni, sitting room, ana hema. Na yule bwana naye kaingia nyumba ile ile, naye katafuta sehemu yake amekaa. Mwenye nyumba mwenyewe ni mzee kibao. Mwizi kasema hapa sikuoni, huyu baba atasaidia kweli. Mzee akasema, vipi vijana, kuna tatizo? Yule baba sana anamuuliza mwizi, wewe brother, niseme au utasema? Nimesema wewe. Akamwambia mzee wangu, hakuna tatizo kabisa, hakuna tatizo hapa, amani. Anampa amani ya uongo. Angalia thamani ya amani. Mwizi ataka amani, ambie mzee wangu hapa amani, wallahi amani, isipokuwa huyu bwana huyu ni mdogo wangu, baba mmoja mama mmoja. Mwizi katoa macho, baba mmoja mama mmoja. Ile mdogo wangu kidogo amepata na mtihani wa akili yake iko sawa. Sasa tulikuwa hospitalini kule Mirembe akitibiwa akili, wakati anataka kupewa matibabu kakimbia. Dokta kaniambia siwezi kukimbia, nenda mwenyewe kamkamate mdogo wako mlete. Sasa ndio nilikuwa namkamata, alhamdulillah, kaingia hapa.
Naomba unikabidhi mdogo wangu nimpeleke. Mwizi kakataa, sema muongo, mimi mwizi, mwizi mimi. Na simu yake anaomba amani. Akamwambia, basi kama nilivyokuambia mimi si mwizi, si nilikwambia? Twende mdogo wangu, mwizi sasa, mwizi bwana. Anang'ang'ania, anaomba amani kwa sababu anajua atapoteza viungo. Yuko mwizi siku moja aliiba kandambili msikitini. Alipoiba watu wakamkimbiza, wakamkamata, wakamleta mpaka hapo nje kwenye kulateni, kwenye shurfa, kwenye korido ya msikiti. Akaanza kuwapitama wajahidina nao, piga kweli kweli, piga kweli kweli. Mwizi akaona hata apige kelele, mara imamu katokea nje. Alipotokea, inna lillah, mnafanya nini kwa shekhe mbele ya msikiti? Ambia shekhe, huyu ni mwizi, aliiba viatu. Hawa ni wezi wa viatu hawa, kila siku watu wanalia viatu. Ndo tukamwona ameiba, alikuwa anajaribu kukimbia, tukamkamata, tukaona tumlete msikitini, raia wasije wakaona, tuje tumpigie huku msikitini. Imamu akasema, mnachokifanya sio kitu kizuri. Inna Allaha kataba alhasanati wasayiati thumma bayyana dhalik, mambo mazuri na mabaya yote Mwenyezi Mungu kayaandika, yamebainishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha sema wa idha qataltum fahsinu alqitla, mnapopiga mnapoua muue vizuri, mupige vizuri. Sasa huyu ni ndugu yetu, hivi mnavyompiga hivi, mwizi katulia, anajua anapewa amani, mnamkosea, hamumpi haki yake. Huyu haki yake mpitisheni huko kwenye mimbari, tumpige kimya kimya, tumpige kimya kimya. Watu mwizi kalia, hata amani, hata imamu ameshindwa kumpa nini? Kumpa amani. Amani, tunaona amani ni kitu muhimu. Kuna msikiti siutaji, nikiutaja mtaujua, lakini msikiti huu mimi nimeshuhudia, ni msikiti umeandikwa zima simu yako, na watu hawazimi. Akasema, bwana, simu yako ikiita tunakata sala, tunakukunta. Basi kila mtu mmoja anaangalia wewe simu umezima au kuletea matatizo. Amani. Mzee mmoja wakati anasali simu yake ikaanza kwani alisujudu kakimbia juu ya viuno vya watu, watanipiga wale bure hawa viungo. Angalia umuhimu wa amani, watu wanakimbizana msikitini. Baadaye wenyewe wakasema, jamani, ili jambo la kuwakunguta watu gumu. Hivi sasa simu ya mtu ikiita tunakunyang'anya simu, sawa jamani? Mtapataje huyo kusema? Na mpaka leo sheria hiyo inaendelea. Sasa kuna mtu mwingine akinyang'anywa simu anakuwa mtata. Sasa yule mtoto mtata anapigwa na makofi na vibao. Kwa hiyo simu yako ikiita, usisubiri kuambiwa shekhe lete simu. Ukiona tu imeita, toa simu. Basi swala ikaswaliwa sehemu pale, imamu huko anaendelea, simu ya yule bwana ikaita, na mtu mwingine ikiita anajua kuizima ataharibu swala, basi kaiacha simu imevuka. Baada ya swala, salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah. Maskini ni simu ya mzee. Sheikh, simu hii hapa. Wakamwonea huruma, basi mzee, basi mzee. Maanake amani. Kwa hiyo amani ya moyo ni muhimu, amani ya viungo ni muhimu, lakini pia mtu kupewa amani ya mali yake. Mali ya mtu haina haki ya kutumia hivi hivi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatiha, kila mmoja ataulizwa siku ya Kiyama, hata mfanyakazi ataulizwa juu ya mali ya bosi wake. Wengine wanaibia ibia mpaka mabosi wao. Dereva anaiba mafuta, anachukua senti anapeleka nje, mpaka anawekewa ving'amuzi na kamera, wanaiba tu, wanaiba mali ya mtu. Ni makosa makubwa, hiyo ni dhulma. Muislamu wa haki na wasawa atoe amani juu ya kitu cha mtu. Wanawake watoe amani katika mali za waume zao. Hakuna ruhusa Ya kuidhuru mali ya mtu. Waislamu, mabenki yatizame hilo, yatoe amani katika miamala ya watu, wasidhulumiwe watu, ni makosa makubwa, haki ya mtu. Eneo la nne la kutoa amani ni mtu kumpa amani, tena si kwa hiari, kwa lazima ya familia yake. Mtu apate amani kwamba nikitoka nyumbani sasa hivi nimekuja kuswali, nyumba uliopanga umehakikisha ndani ya nyumba ile kuna watu ambao familia yako wataiheshimu. Huko ulikotoka, mke wako umehakikisha umemwachaje mazingira yale. Mara nyingine umepanga na msela, unaona amani inakukosekana, kwamba atakosesha amani ya familia yangu, unamwambia waifu wako, naomba utoke, au naomba usitoke nje, kaa humu humu, japo ni chumba kimoja. Kwa nini? Huyu msela leo hajaenda kazini, atanivurugia huyu, usiende. Kwa hiyo kila mmoja alipotoka hapa, amani. Wakati mimi natoka nyumbani, kuna funguo nazichukua, kuna kufuli lisifungwe, waliyadhu billah, kukitokea kitu kibaya, moto, pengine mtu kakimbia na funguo zile. Kwa hiyo nikitoka geti liwe open, maanake naisalimisha familia, nataka amani. Leo familia yangu iko safarini kutoka Kenya, baadhi ya familia yangu nimehakikisha ni nani anawaendesha barabarani, amani. Kwa hiyo pia vile vile kumpa mtu amani ya familia yake, Uislamu jambo hili umesisitiza, mpe mtu amani ndani ya familia yake, akitoka akisafiri, akienda popote, mhakikishie kupata amani. Hili ni jambo la lazima, sio jambo la hiari. Na ndio maana uvunjifu wote wa amani Waislamu umeupiga vita, kubeba ovyo ovyo silaha mbele za watu. Kaja hapa umetushikia majambia, unatutisha. Usimwashirie mtu na kitu cha kuumiza, sio una test test tu, unaona hii bunduki hatari, haifai, haifai vitu hivi vya kupicha picha hivi. Amani ni kitu kimoja muhimu sana. Na sehemu ya tano ambayo si jambo la lazima, si jambo la hiari, ni la lazima, ni kumpa mtu amani kwenye heshima yake. Una ruhusa ya kumvunjia mtu heshima, hata awe mlevi, hata kama kajivunjia mwenyewe heshima, mpe heshima yake. Anzili nasa manazil. Jamani, riba ni dhambi mbaya, dhambi mbaya, na itaunguza watu wengi. Na ukifanya riba utajiriki, fa inna riba wa in kathura fa inna masirahu ila kulli riba, hata milioni inaongezeka, kwa sababu haina baraka, inaelekea kukuponza na kukufilisi, na dhambi yake ndogo kuzini na mamako. Lakini dhambi ya kubwa kabisa ya riba ni kuvunja heshima ya mtu Muislamu mwenzio bila ya haki. Usimtukane, usimbeze, usimnyanyase. Hasa ukimkuta sehemu ya watu wanaomheshimu, muongezee heshima yake, usivunje heshima ya mtu, usimwite mtu kwa majina usiyoyapenda. Leo kuna tabia za ajabu kabisa. Kuna mtu eti ni imamu hapo anaitwa Imamu Bonge, Waiti, Tolu, majina gani haya tunaita? Cha usiku, cha mbele. Umeona, mpe mtu pia. Na Dar es Salaam ina vituko hii. Jina kama ulipendi ndio unang'ang'aniwa kuitwa jina hilo. Yaani ukiitwa jina kama ulipendi, jifanye unalikubali, litapungua, lakini ukilikataa ndio limeshika. Shehe, wallahi mimi nimeshashuhudia sehemu mtu mmoja anaitwa Shetani, fundi pikipiki. Wale mwanangu, shetani vipi? Nikamwambia poa mwanangu. Nikamwambia shehe, unaitwa nani? Ah, mimi sipendi bwana, smile yani mwanangu, ni ustadhi bwana, niita shetani. Lakini masela wanatabu, shetani anaitwa. Nikamwambia sasa wewe usiishwe shetani, wakuite shetani kabisa. Wewe unaambia vipi? Naambia sitaki bwana, nimeshapigana, lakini wananiita shetani hapo Malaba. Maskini kijana hapo bodaboda, wewe ni shetani wewe. Anaitwa basi, nilipelekea pikipiki, nikamwambia kama unaitwa shetani ndugu yangu, sikupi pikipiki yangu, pengine una ushetani.
Alafu maskini kumbe anaswali. Humu vijiweni humu tunabadilisha mpaka majina, unaitwa Chepe, unaitwa kadha. Kwa hiyo Uislamu umetizama kutokuvunja heshima ya mtu ni mwiko. Sawa jamani Waislamu, usivunje heshima. Saa nyingine mtu anavunja heshima ya mzee akamzaa. Ndio maana tunanyimwa baraka, tunanyimwa kheri. Mtu anavunja heshima ya mzazi wake, mtu anabishana na kutukana na mzazi wake, hatukana na baba yake, anapingana na baba yake, anamshikia mpaka baba yake. Basi sababu na hiyo, hata viongozi wawe wa kidini, wawe wa kimamlaka, wawe wa kiserikali, bila Mwenyezi Mungu kampa sifa ya uongozi, tuna haki ya kuwaheshimu, ndio Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masahaba zake Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu alimwandikia Kisra Kaisar barua, akamwambia min khalifati rasulillahi ila amir Rum. Barua hii imetoka kwa mwanafunzi wake Rasulullah, alafu inakwenda kwa mkuu wa Roma. Yule mfalme ilimtaji akasema, Muhammad mwenyewe, watu kama sisi akitumia ujumbe anataja vyeo vyetu, huyu kijana wake ndo aniite mimi mbwa, ananitaja mbwa mimi mbwa. Akasema sasa namfanyia upedhuli, lakini hakuweza, kwamba kuonyesha tu athari, heshima ni kitu muhimu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaingia Fathu Maka pale, ameingia na askari zaidi ya 10,000, ana uwezo wa kufanya chochote. Mahasimu waliompiga kina Abu Sufyan radhiallahu anhu kabla hawajasilimu wako pale, lakini ndio wazee wa mji. Mtume asema atakayekimbilia nyumba ya mzee Abu Sufyan fahuwa aminu, mpeni amani. Atakayekimbilia nyumba ya msikiti mpeni amani. Atakayeingia nyumba ya mzee fulani, na yule mzee ni mshirikina na mzee si Muislamu. Mtume, angalia jamanini, hawa ndio wagomvi wake, lakini umri wao na Mtume hawaendani, wanamzaa Mtume. Mtume ni bwana mdogo, anamuona akaona heshima na ushirikina wake, alikuwa hataki na ushirikina wao, alikuwa hataki kuvunja heshima zao. Kwa hiyo kumpa mtu amani kwenye cheo chake, kumpa mtu amani kwenye heshima yake ni jambo la lazima, si jambo la khiana. Mfano, wewe ni bosi, una mfanyakazi wako umemwajiri, alafu ukamtembelea nyumbani kwake, ule bosi wako uache kule tena. Ukifika kule, angalia, siku moja sisi tulisafiri, tulienda Pemba tu juzi, tukakutana na shekhe wa mkoa ule wote. Baadaye aliamua kututembelea katika zawia yetu, alisema maneno makubwa mazuri. Maanake tukienda tukimuona kubwa ni Sayyidi Qutb, tunasimama tukimuona shekhe Shako, shekhe wa mkoa, katukaribisha katika mkoa wake. Lakini akitutembelea akasema, mashekhe msisimame, na kile cheo changu nimekiacha huko, nimekuja kama mimi fulani, kwa sababu na mimi nina haja ya jambo. Sasa hivi nyinyi ndio wakuu wangu, maana yake sisi tuko chini. Angalia watu wa protocol hawa. Kwa hiyo na wewe ushakuwa bosi, wanataka mtu uonekane bosi mpaka kwa mkewe. Unavimba namna kama ile. Heshima, kumpa mtu amani katika heshima yake, katika cheo chake. Hasa ukikuta kuna watu wanamheshimu, kuna baadhi ya watu mtu anamwambia hivi, nitakupiga makofi na babako hana kitu, wewe rudi, nitakutandika mbele ya mamako na mamako akija naye nitatandika. Haya makosa, makosa makubwa. Angalia, kuna mtu mmoja mpaka leo simpendi, japo najitahidi kumpenda, simpendi, lakini najitahidi nimpende. Kafanya kosa dogo tu. Yule mama yangu mimi ambaye namuita mama, yeye anamuita jina lake, anamuita tu hivi hivi.
Lakini kuna mwingine ni ustadhi, ni mzee wetu, nampenda na siwezi kuacha kumpenda, lakini kafanya mambo yanasababisha simpende. Siku moja akija hapo markazi, mashallah, Sheikh fulani, tukapigana mahakamani. Vipi Sheikh? Nikamwambia alhamdulillah. Vipi mama yetu anaendelea vizuri? Nikamwambia naam, anaendelea. Aliniambia neno wewe usimsahau, kanivunjia heshima. Anaambia Sheikh, una fikra gani juu ya mama yako? Nikamwambia hivi, tafutie mume. Nikamwambia shetani wewe. Naweza kuniambia maneno haya, una heshima wewe. Wewe una heshima, una heshima. Kilinikaa kitu hapa, si kila ukweli unafaa kusemwa mpaka uniambie. Tupate fikra kumtafutie mume. Nikamwambia wewe umeoa, usaidia uko sawa wewe. Shekhe nini? Nikamwambia hana shida, mtafutie mume, lakini na wewe si una mama, mama yako mimi nitamuoa. Mama yako nikamwambia mabibi ndio wanajua kulea, mimi shekhe tusichokozane. Nikamwambia ni ule mkikwa nguruwe mume. Huwezi kusema vitu kama hivi, huwezi kusema vitu kama hivi. Na siku nyingine nikamsikia mamangu mwenyewe anataniwa na mwanaye, mama huolewa ni mtu mzima, wewe mume akija na mchoma moto na mchoma na chai ya moto, mimi siolewi tena. Basi nikafurahi sana. Wewe mjinga, wewe endelea vizuri. Oh, yasikie hivi sasa. Hata baadhi ya kina mama sawa, wavumilie ndani ya ndoa, washakuwa na watoto wakubwa, leo wanaolewa, leo wanaolewa, wanavunja heshima za watoto wao, japo ni kitendo chema, lakini wanakifanyaje? Na wengine hawaolewi, wanastareheka tu. Makosa makubwa, makosa makubwa. Kwa hiyo kumpa mtu amani kwenye heshima yake ni jambo la lazima, si jambo la hiari. Leo tumezungumzia amani. Hapo ulipo usidhuru amani ya moyo wa mtu. Hapo ulipo usidhuru viungo vya mtu. Hapo ulipo usidhuru mali ya mtu. Hapo ulipo usidhuru heshima ya mtu wala familia yake. Haya ni maeneo muhimu. Hata wewe maeneo haya matano kama yana amani kisawasawa, wewe ni katika mutanaiman, ni katika watu wenye kuneemeka. Nani hataki kupata amani ya moyo? Yupo? Mnajua kwa nini kuna depression, wasiwasi? So watu wanaharasiana, mtu akikuharasi kila saa, shekhe, nitakufunga na ngoja nipige simu, nitakuonesha kaka. Unamuona ustadhi wetu anatembea mpaka rungarunga usiku, unaona mchezo. Amani ya moyo, amani hakuna, hakuna amani ya moyo. Nani asiyopenda amani ya moyo? Nani asiyopenda amani ya viungo vyake? Ushai kuendeshwa na bodaboda mwenye bange zake wewe? Eh? Kila kitu baba, nishushe, nishushe, nishushe. Sasa unajua hapa tutakata miguu, tutakunja mkono, unaogopa bodaboda hiyo. Nusu nusu tu, koswe koswe. Amani ya viungo kila mtu anaipenda. Amani ya mali, angalia ukiwa na pesa unavyozificha, alafu ghafla ukute mtu kaziba, anakusawilisha. Nani hapendi amani ya familia yake? Nani hapendi amani ya heshima yake? Kwa hiyo malaika walisema tunahofia hawa watafanya ufisadi, kwa sababu Uislamu mzima ni amani. Kwa hiyo yule ambaye hapendi amani yuko nje na Uislamu, na Uislamu mambo yake yote ni amani, amani, amani. Ndani ya sala tunataja sana amani, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hatuingii peponi sharti tupendane, na hatuwezi kupendana ila kwa jambo alotujulisha kupeana salamu. Sawa, eh? Assalamu alaikum. Lakini pia alipofika Madina alituambia tulishane, Tuswali usiku na tupeane amani salama. Lakini pia usiku ulioteremshwa Qur'ani tuliambiwa salamu ni hiya hata matla'il fajr, ilikuwa amani. Lakini pia Mtume alipokwenda Isra wal Mi'raj, Mola wake alimpa maamkuzi ya amani, ambia salamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hiyo amani, amani, amani. Hata salamu yetu Waislamu amani. Siku moja mtu akaja msikitini, alipokuja msikitini akasema assalamu alaikum, Mtume akasema ashara. Akaja wa pili, assalamu alaikum wa rahmatullah, akakaa akasema 20. Akaja watatu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume asema 30. Nini maana yake? Asema amani hii, huyo atatoa salamu mara moja atapata thawabu 10, huyu 20. Mara sahaba mmoja katoweka, yule huko wapi? Ndio kaondoka. Hebu fuatilie kaenda wapi? Yuko Bongo kule sokoni, kila mmoja salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum. Yaani kutakia na amani, amani, amani. Amani ni jambo la lazima. Ndio maana anayeanza kumpa mwenzie salamu yuko mbali na kiburi. Mtume anasema anayeanza kumpa mwenzie amani, makeni amani, assalamu alaikum, wewe una mbali na kiburi. Na ndio maana so hii ni amani tunaiomba. Mtu akikusalimia salamu alaikum, kuitikia ni jambo la faradhi, na usipoitikia unamtia aibu, unapata madhambi. Amani, salamu. Mtizame Sayyidina Ali ni mdogo, Sayyidina Umar ni mkubwa. Sasa adabu ya salamu, mdogo msalimie mkubwa. Basi Sayyidina Ali kila akikutana na Umar hamsalimii mpaka Umar yaanze. Umar ile akamkera, akaenda kumsemea kwa Mtume, angalia wewe bwana mdogo, yani hanianzii salamu mpaka nianze mimi, kwa nini? Sayyidina Ali akaulizwa, kwa nini unafanya hivi? Ambia kwa sababu Mtume umesema anayemwanzia mwenzie salamu Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba peponi. Sasa mimi namtakia kheri Umar akajengewe ile nyumba. Ah, kumbe ananipenda. Hebu angalia, alikuwa anaongea vizuri, anamtakia kheri, sio kwa jeuri jeuri. Lakini mimi na wewe kimya, na wakati ukirudi nyumbani takiwa utoe amani, salamu alaykum. Wewe unasubiri usalimie wewe, alafu ukiona kimya pia nyewe wajeuri, subiri usalimie. Hata ukiwa shekhe nyumbani hakuna mtu toa salamu, ukitoa tu salamu alaykum, mashetani wote kama usiku wasema la mabita al-yawma wala asha, hawabaki mashetani humu. Tumefahamiana vizuri eh? Tupate adhana inshallah. Falyuadhin muadhdhinu muhimu sana. Ndio maana dua hii baada ya adhana ni kumwombea sehemu nzuri Mtume sallallahu alaihi wasallam, wab'athu maqaman mahmuda. Kuna chumba kizuri peponi kinaitwa Mahmuda, baadhi wanasema hivyo. Kwa hiyo ni amani tu, anayemwombea Mtume dua baada ya adhana kutokamana na amani waliokosa. Kwa hiyo ukipata sehemu unamwabudu Allah kwa wasaa, muombe Mwenyezi Mungu akudumishe mpaka pumzi yako ya mwisho.
Kwa hiyo na sisi tuna haki tuombe Mungu apite atakayepita, lakini tunamwomba Allah amani. Sisi inayotulisha si siasa, ni sababu. Anayetulisha sisi ni Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi wenyewe kama Waislamu tuwe watu wa mstari wa mbele. Tukiona watu wataka kufanya fujo, tusikubali, hata kama ni Waislamu wenzetu, hata kama ni Waislamu wenzetu. Lakini pia misikiti yetu ihubiri amani, wala sio sehemu za siasa. Kuzungumza mazungumzo ya kidunia dunia ndani ya misikiti yanakula mema yetu. Hapa ni qala Allahu qala Rasulullah. Na kuna tabia inatokea tokea, mtu mara nyingine anakuja kuomba kura huku misikitini, sawa eh? Anakuja kuomba vitu kama hivi, na hata wakipata wanakuhadaa. Nani alikuja msikitini hapa akatuomba? Baada ya kutuomba tukaona alipopata kweli msikiti kausaidia. Hapana, hata ukimpigia simu apokee. Wabunge wengi wamepita, madiwani wengi wamepita. Safari hii msituchezee, ila sisi msimamo wetu kumwomba Allah amani ya nchi basi.
Sema shekhe, sema sema.
Tunamwomba Allah amani ya nchi. Tumefahamia vizuri eh? Kwa hiyo sisi tumwombe Allah amani, na mtu yeyote ambaye Allah atamtanguliza usimtukane, usimtukane, lakini sisi tunamwomba Allah amani tu ndio cha msingi, na sio amani kwa sababu ya uchaguzi huu. Maisha yote ya dunia mpaka iishe, tunamwomba Allah Tanzania isitokee vita, kwa sababu tunayaona mengi. Naumia sana mimi wallahi, vitoto vidogo vya Kipalestina vinakufa kwa njaa na wanauawa bila hatia. Niliona video moja, dada mmoja mzungu anafurahia, anasema mpaka sasa ashaua vitoto 100 vya Kipalestina, ila anasema anasikitika ameua wakubwa wakubwa, anataka vile vidogo vidogo ndo achinje. Yaani vile alivyoua bado hajaridhika. Huyu ni mnyama mkubwa sana. Angalia vita Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifungiwa miaka 3 kwenye pango. Angalia athari ya vita, Mtume alipigwa majambia mpaka meno yameng'oka. Waliofikia stage Mtume shaja waja shoka limepasua sura yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia Mtume, amani haipo. Binti yake Zainab kapigwa mkuki wa tumbo, ana mimba, ana mimba. Mtume kapata tabu. Kwa hiyo hivi vita tunasema sema, sisi tunasema atakayetuhamishia fujo Allah mlani, amweke mbali, amweke mbali kabisa. Kwa hiyo kila mwanasiasa, sisi kama Waislamu, azungumze huko anapozungumza siasa sana, isiwe sababu ya kuharibu amani ya nchi yetu. Haya mambo yanapita. Mtu akiwa mbunge, akiwa rais, kuna muda, lakini Utanzania pale pale, Tanzania pale pale. Wenzetu kule hakuna pa kukimbilia. Vitoto vidogo vile vya Kipalestina vinakuwa namna kama ile. Mpaka juzi nilikuwa na mimi nauliza nikasema, hata kama nina ugali wangu wa muhogo nitapata wapi fursa nichangie? Tena Waislamu nakwambieni, kuna njia bwana, michango yetu inafika mpaka Palestina. Niliona klipu wa Palestina wanasema shukran Tanzania, shukran Tanzania. Kwa mtu anakufa mpaka na njaa, hatari. Ni kukosa amani, ni kukosa amani. Kwa hiyo amani ni kitu muhimu, na tunamwomba Allah yaishie huko huko, hapa yasifike. Mfano miji ile ya Palestina ndio miji mikubwa yenyewe, mitume wote asema alladhi barakna hawla, ili ni ardhi imebarikiwa, asema akthar al-anbiya bu'ithu wa matu huna. Mitume wengi wamekufa pale na wamezikwa pale. Leo watu wanafanya uhuni waziwazi. Kwa hiyo tunamwomba Allah atupe na sisi amani, na nimeizungumza amani kwa sababu ndio Uislamu wetu, na sisi Waislamu si wavurugaji wa amani.
Naomba Allah atujazie kila la kheri, atuepushe na kila la shari. Wenye madeni Allah awape taufiki walipe, lakini madeni nao pia yananyima amani. Mtume akasema tusikope, lakini madeni yanalaza macho, na mdeni aongee kidogo kidogo, akija anaongea kwa sauti, hela yangu, alimradi akukoseshe amani. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na atuepushie na kila la shari. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.